Ina maana ya ajabu sana. Kwanza, wakati wa Agano la Kale ulikuwa huwezi kusamehewa dhambi mpaka uchinje mnyama. Kwa hiyo Mungu akaona kuna watu wengi duniani ambao hawawezi kupata mnyama wa kuchinja ili wasamehe dhambi. Hata hivyo ile damu ya mnyama ilikuwa ni damu isiyo na nguvu ya kutosha. Ndio maana ilikuwa lazima kila mara unachinja tena. Mungu akatoa damu yake mwenyewe.
Tumenunuliwa kwa damu yake mwenyewe. Damu ya Yesu Kristo haina laana ya ukoo. Damu ya Yesu Kristo haina laana ya upofu, haina laana ya kelele, haina laana ya migogoro. Ni damu safi, damu kutoka kiti cha rehema mbinguni ndiyo imekununua wewe. Piga kelele, sema Yesu ni Bwana. Haleluya. Anasema kwa damu hiyo watu wanaoshwa.
Nisaidie kusema amen. Naona bado uko nyumbani. Piga kelele, sema amen.
Ndiyo hiyo damu sasa iliponiosha mimi Samwel Dominick tangu miaka 80 nimekuwa huru, nikawa salama. Wameniroga hawakufaulu kuniroga, wamenilaani hawakufaulu kunilaani, kwa sababu ya hiyo damu. Nimepita katikati ya njia mbaya, katikati ya watu wabaya, nimekuwa salama kwa sababu ya ile damu ya Yesu ambayo ndani yake kuna nguvu ya ukombozi. Piga kelele kama mwewe, usema amen, haleluya. Damu ina nguvu, hiyo damu ina uwezo, hiyo damu inaokoa, hiyo damu inaponya, hiyo damu inatakasa. Sio wengine wa Tanzania wa Mwanza, mimi hapa. Hiyo damu ina nguvu ya kuondoa roho ya mauti. Piga kelele, sema amina. Sema kwa damu ya Yesu mauti haitaninyanyasa.
Wewe umenunuliwa. You are the property of God. Wewe ni mali ya Mungu.
Naongea na watu wasionielewa kwa Kiswahili cha kwao. Wewe sio mali ya wachawi, wewe sio mali ya ukoo wa mwana Marunde, wewe sio mali ya Wachaga, wewe sio mali ya Wasukuma, wewe sio mali ya Wahaya, wewe sio mali ya Waha, wewe sio mali ya Wahangaza, wewe sio mali ya wanadamu wa kawaida. Natangaza asubuhi ya leo, wewe ni mali ya Yesu. Na kwa sababu ni mali ya Yesu, wewe hakuna aliye na mamlaka kukugusa wewe. Usipige kelele useme amina kama mwehu.
Shetani hana access. Shetani hana upenyo kwako. Wewe ni mali ya mwenyewe. Sema mimi ni mali ya Yesu. Haleluya. Ndiyo, kwenye ulimwengu wa mwili tunakuta wewe ni Mjita, lakini wewe sio mali ya Wajita. Umenunuliwa kwa damu ya nani? Unamilikiwa. Wewe ni mali ya mwanaume mmoja aliyoko mbinguni. Amekuweka hapo Kilimahewa, amekuweka hapo Kiseke, amekuweka hapo Nyasana, sijui unakaa Nyasaka, amekuweka hapo Buhongo, lakini wewe ni mali. Inua mikono, sema mimi ni mali ya Yesu. Hakuna yeyote aliye na mamlaka juu yangu isipokuwa Yesu peke yake. Kwa kishindo kikubwa sema amen. Paza sauti sema amen. Sasa nataka nifute kila alama juu yako. Alama ya kichawi, alama ya magonjwa.
Si kuogopa bundi wala panya wala paka wala mbwa wala mlio wowote wa ndege. Wewe unaishi kwenye mwenendo unaofaa. Natamani Mtanzania mmoja mpige kelele aseme amen. Uko kwenye mwenendo unaofaa. Haleluya, Bwana asifiwe. Umewekwa kwenye barabara ambao uchawi wa Kia haukamati, uchawi wa Kichaga haukamati, uchawi wa Kinyiramba haukamati, uchawi wa Gogo haukamati, uchawi wa Kelele haukamati, uchawi wote haukamati. Umefunikwa kwa damu ya mwana kondoo inayokulinda usiku na mchana. Ningekuwa wewe ningesema amina, ili anga ifunguke mbele yangu. Inua mikono juu, sema asante Baba, maana umeniokoa kwa damu yako mwenyewe.
Mtu akinunua kitu huwa anaandikiwa risiti. Kwenye risiti wanaandika jina la mnunuzi, hapo wanaandika na bei. Naongea na watu hapa. Hapo pale chini wanasema amelipa VAT. Amefanya nini? Yaani VAT ni tax, Ni kodi katika nchi husika. Naongea na watu hapa. Yesu alikununua na akakulipia VAT. Amekulipia kodi wewe. Katika dunia hii ulishalipiwa kodi, hudaiwi. Wewe ni mali yake. Inua mikono juu. Nataka makofi yasikike, sio makofi ya piga makofi kwa Bwana Yesu. Wewe ni mali yake. You are free. Fungua sauti yako, sema amen. Halafu baada ya kumepewa risiti, kuna kitu nakiita sasa kadi. Kama ni gari, pikipiki, unapewa kadi. Ile kadi inaandikwa hicho kifaa kilitengenezwa wapi na mwaka gani, nani, na hiyo kadi inaandikwa hii ni mali ya nani. Ile kadi hiyo ndio mtu anatembea anasema hii ni gari yangu. Kama ni kiwanja unaandikiwa hati ya uwanja. Ukisoma ile kitabu cha wa Filipi wa Efeso pale, Biblia inasema tulikuwa na hati ya mashitaka ilifutwa, ikaandikwa hati ya umiliki ambayo Mungu anayo. Mungu ana hati ya kutumiliki sisi, na kwenye hati tumeandikwa pale ya kwamba sisi ni wake milele na milele. Sema amen. Bwana utoe sauti, sema amen. Huwa lazima andikwe hati ya umiliki. Kiingereza wanaita title deed. Ile hati ndio inaeleza ukubwa wa nyumba, kama ni kiwanja au shamba. Hati inaeleza uzito wa gari na hiyo gari ni ukubwa wake, rangi yake, kila kitu. Na ukiuliza kwambia si nilikuwa hapa. Wapi? Hapa. Umekaa karibu na dada yeyote, mwangalie usoni uone kama na roho ya uzururaji. Mwangalie usoni tu. Wewe mwangalie tu. Unaona hiyo roho ipo haipo? Ha? Sema Bwana Yesu nisaidie. Unapata kuna watoto wa kike ni wazurura. Yaani dakika mbili yuko Kilimahewa na alikuwa ile mema. Nyumba zote napita, utafikiri ni panya ameenda, yuko Nyasaka, amepita Kiseke, dakika chache yuko Kisesa. Yaani uzurulaji. Aina hii ya watu hawafai. Sababu mtu mzurulaji hafanyi kazi zake. Ndio maana Tanzania kuna kifungo cha kuwafunga watu wazembe na wazurulaji. Na hukumiwa kabisa mahakamani, wewe ni mzurulaji ndani. Sema Bwana Yesu nisaidie. Roho ya uzurulaji iniache. Ukimuuliza besi natembelea ndugu. Na kwa ndugu ukienda huna hoja, huna sela, ni kusumbua tu akupe wali mwingi ule. Wasipa kupakulia chakula baba wewe sifuria. Hilo nalo ni pepo. Geukia jirani yako muulize hilo pepo unalo au hauna? Muulize unalo au hauna? Sema Bwana Yesu nisaidie. Watu wenye roho ya uzurulaji hawaishi kwenda vijijini kwao. Kila mwezi mmoja analipa nauli 200,000 kwenda kwao. Kuzurura tu. Unaangusha uchumi kwa safari za kipuuzi. Watu wa mabasi wanakula nauli zako tu, unasafiri tu, yaani usafiri kila saa unasafiri. Yaani una safari nyingi sana za hovyo hovyo. Kila safari 200,000 zimeenda, kesho unasafiri 500,000. Hapa nataka uchumi ukue kwa maisha hayo. Unazura kama panya. Wewe unafikiri pesa ni kitu rahisi ya kutoa toa ovyo tu, unasafiri safiri tu kwenda kwenu. Kila mwezi mmoja mama mwanamume nipe nauli nende kwetu. Ulikuwepo mwezi jana na leo mama kwa maisha haya. Nipe nauli. Usipopewa unaanza kununa, unaanza na nyimbo za tarabu. Wewe. Hebu shika mkono yani hapa. Mshike mkono, mwangalie usoni, muulize zile safari safari zako. Unakuwa unaenda wapi kama sio uzurulaji? Ha? Hello. Hello. Kadiri unavyozurura unateketeza hela. Hela ambayo ungeongezea chumba. Njaa inakuhusu. Mwanamume mzurulaji. Unamkuta mtu amekaa kwenye Kufunga nitakuoa. Unaoa wangapi? Pumbavu. Shindwa kufanya kazi, watoto hawana chakula, unashinda kwenye bao. Wewe unazura vijiwe vyote, kila kahawa, mara wanakochezesha michezo ya mpira yuma, hauna kitu anafanya na shanga shanga Simba na Yanga. Mwanaume mzima unalala kwenye mpira mpaka asubuhi, huzalishi hela. Unashangilia tu si Coastal Union ya wapi? Puzi wewe. Una akili. Shinda kutafutia watoto hela, ulishe familia, unaenda kushangilia Simba, inakuzalisha shilingi ngapi? Mimi nataka uniambie baba, kutoka mpirani unatoka na shilingi ngapi? Maisha sio mchezo. Sinaongea na watu hapa. Don't waste the time for nothing. Unapoteza muda kwa ajili ya hewa tu. Unalipa hela. Una yale hela zako unalipa toza Simba na Yanga uwanja wa Kirumba. Na wewe kiingilio ni 10,000 umo. Nyumbani hakuna mboga. Bili ya maji hujalipa. Hata ndala za kuogea huna. Mwanaume mzururaji ni hasara. I'm telling you, hapo naona wengi hapa ni wazururaji zururaji tu. Hapo ukija kanisani hata sadaka huna. Tukisema sadaka unaanza kununa, unamnunia nani? Unataka tuendeshe ibada bila hela? Wewe unasikia kanisa linaenda bila hela? Kanisa linaendeshwa na hela. Wewe hufanyi kazi, hapo nataka kanisa tukuombee bure, tukutabirie bure, kila kitu bure, tukuhubirie bure. Hakuna bure. Na maliza kuhubiri, leta hela hapa. Hutaki na kulaani. Ugome kutoa sadaka uone na kusomea andiko, umelaaniwa kwa laana. Si andiko lipo. Utatoka hizo hazinihusu, amejisomea mwenyewe. Hazikuhusu. Hello. Mwangalie jirani yako, mwambie usikasirike sio wewe, mwambie usikasirike sio wewe. Sema amen. Biblia inasema kila mtu afanye kazi, kila mtu afanye nini? Na asiwepo mtu anayezembea zembea, unakaa bila kazi mjini hapa. Kama mimi hapa niko na familia, nina watoto, nina wajukuu, hapo sina kazi. Kichwa changu kina akili kweli? Tangu nifanye kazi. Nikosa kazi zenyewe navamia hata zege. Uzalishe hela. Shika mkono jirani yako. Mtikise kidogo, mwambie acha kukaa bila kazi. Mtikise vizuri, mwambie acha kukaa kizembe kizembe wewe. Mwambie kwa sauti, mwambie maisha ni kazi wewe. Mwambie acha uzembe na uzururaji wewe. Mbona hatikisiki? Mbona unatikisa kama unatikisa jiwe? Mwambie mbona utikisiki lakini wewe. Mwambie umejaa uzembe. Na unazaa watoto wanane. Na watoto wako wanazaa, unatengenezewa jukuu, fanya kazi, uza hata dagaa pale nyumbani. Tengeneza hata sabuni, uze, acha uzembe, acha uzembe. Acha maisha uzembe uzembe kijana. Vamia vijiwe wanakotengeneza kazi, uombe kazi. Sio kushinda umelala. Acha kulalalala. Maisha hayaendi hivyo, wewe utakuwa kapuku. Utapoteza thamani. Mtu asiye na hela hana thamani. Mtu asiye na hela hata hawezi kukujali, huna kitu wewe. Tafuta hela, acha kutafuta umbea. Hapo najua hakuna anayesema amina, kila mtu anashangaa. Lakini kama baba wa kiroho lazima nikemee roho ya uzembe.